Mtazamaji, baadhi ya wakazi wa eneo la Mavoko katika kaunti ya Machakos wanalalamikia halmashauri ya usimamizi mazingira NEMA kwa kukosa kudhibiti uchafu unaotokana na viwanda katika eneo hilo. Wakazi hao wanadai juhudi zao za kuishawishi halmashauri hiyo kushughulikia swala hilo zimeambulia patupu na sasa wanakabiliwa na hatari ya kupata magonjwa. Yusuf Farah na taarifa hiyo.
Wakazi wa eneo la Mavoko waliandamana kulalamikia uchafuzi wa mazingira katika eneo hilo. Wanadai halmashauri ya usimamizi wa mazingira imekosa kuzichukulia hatua kampuni zilizoko katika eneo hilo kushinikiza kuondoa uchafu kwa njia ifaayo.
Na zinakaa hapa, hakuna mtu wa kushughulikia, hatuoni yoyote. Kanzu akiambiwa hakuna, tunaambiwa wale wanashughulika hawaonekani.
Kutoka Nairobi ukiwa kwa matatu, ukiwa umelala, ukitaka kujua umefika Athi River, harufu.
Kwingineko, wanachama wa chama cha ushirika cha Ekeza wameanza kurejeshewa pesa walizoweka kwenye chama hicho. Afisa mkuu mtendaji mpya wa chama hicho Jimmy Kagoni alithibitisha kuwa wanachama wamepokea zaidi ya shilingi milioni 100. Baadhi ya wengine wamepatiwa vipande vya ardhi katika kaunti mbalimbali ili kuwafidia. Kagoni amesema amewasilisha kwa idara ya upelelezaji wa jinai majina ya watu 18 wanaoaminika kufuja mali ya chama hicho.
We have been able to pay more than 4,000 members in cash who had saved less than 20,000 or depositors of less than 20,000. If you know that you had forwarded the wrong papers, kindly, way before we start doing this, I want to request you that you come and withdraw your papers. Because if we identify in course of our investigation, if we identify that you are fraudulent, be sure that you are going to face the full force of law.
Na aliyekuwa mkurugenzi wa mikakati ya dijitali katika Ikulu Dennis Itumbi amesema ataendelea na azma yake ya kuwashtaki waziri wa usalama wa kitaifa Fred Matiang'i, mkurugenzi wa mashtaka ya umma na tume ya maadili na vita dhidi ya ufisadi kuhusiana na sakata ya shilingi bilioni 1.5 ya ardhi iliyoko huko Ruaraka.
The court was clear at paragraph 176 that, and I quote, "We therefore find that the compulsory acquisition of the land on which the two schools sit did not meet the threshold of public purpose and should not have been undertaken in the first place." It is time for us to ask the questions directly in court.
Yusuf Farah, Darubini ya Channel 1.